Ehe, we mwana Isaya wala usiojua vibaya. Kamwambie huyo mume wako na hicho kibwengo chake, wanapokutana na mimi amani hakuna kabisa, tena kabisa.
Mzee, hata aibu huna? Au ndio wazee wa dijitali?
Hivi mtoto wako kunitukana mimi hiki kipara? Kipara kimekosa nini hiki? Kwa taarifa yenu, ule msukule hauna siku nyingi. Ninaupoteza na kwenye mazishi mimi sifiki.
Usinitafute maneno. Au ukitaka tufikishiane hatua zingine hautopenda, sawa? Fanya yote, ongea yote, ila ili weka akilini.
Hatua gani? Hatua gani utakufuata wewe?
Awe zezeta, awe kimbwengo, ya kuhusu nini?
Atakuwa na familia.
Mzee, tuheshimiane tena sana.
Unanionyesha kidole?
Sana.
Unanionyesha kidole? Sawa, mwenyewe. Mwenyewe. Na wewe unajiunga? Unajiunga na wewe? Sawa. Haina shida, sawa. Sawa, hakuna shida. Mimi ndo Juma bwana. Nitatia moto familia yako.
Mwanamke wa aina gani wewe? Hata mapishi ya chumbani huyawezi. Eti unalalamikia mwiko wangu ndio mdogo. Una akili kweli? Ama hivyo ndivyo ulivyofunzwa na wazazi wako huko kwenu?
Sina maana mbaya mume wangu. Kwani nimekuambia liti aweke mambo sawa? Nimevumilia, nimechoka. Na ndio maana nikakwambia kuwa mwiko wako ni mdogo.
Pumbavu tena pumbavu. Hivi unaniona nikiwa mjinga sana kuyavumilia madhaifu yako? Sasa elewa, sufuria lako ndilo kubwa, na ndio maana sikufikishi kileleni. Hey, nimechoka. Ondoka hapa kwangu. Nimesema ondoka hapa kwangu. Sitaki kukuona tena mbele ya macho. Ondoka.
Asiyeona maana hata akionyeshwa haoni.
Kamwambia babako mzazi Mzee Juma, pia yeye ana uwezo wa kukufikisha kileleni. Fedhuli mkubwa wewe.
Vipi tena? Una ndala kwa pani, nguo mkononi, kuna msiba hapa kwangu?
Baba, bora ingekuwa hata msiba. Yaani siamini alichoniambia mme wangu.
Hakwambia nini?
Eti mapishi ya chumbani siyawezi. Na kuwa sufuria langu ni kubwa. Wewe uje unifikishe kileleni.
Wewe mbwa, acha kunisumbua mimi wewe. Unasikia? Acha kunichanganya kichwa changu hata mama, sitaki kuchanganywa mimi na mtu. Mara mwiko mdogo, mara sufuria kubwa, mara ni sitaki kunichanganya. Umesikia? Haya, kama umerudi amekupa talaka?
Hajanipa talaka baba. Hata kunisikiliza alikataa kabisa.
Sasa hakuna shida. Mimi namwendea huko huko nyumbani kwake, tunaenda kumalizana. Tunaenda kumalizana huko huko nyumbani. Wewe ingia ndani. Wewe nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Maki mimi siwezi kuvumilia upumbavu kama wewe umekuwa kama ujinga ni upumbavu. Mara sufuria kubwa, mara mwiko mdogo, mara mapishi ya chumbani. Sitaki dharau. Dharau gani nataka kufanyiwa mimi? Huku nachanganywa, huku nachanganywa, mtu mmoja mimi. Kwa nini bwana? Mimi naenda kupambana naye. Liwalo na liwe. Nataka kuonana. Hodi.
Hey, mzee. Unagonga mlango wangu kama vile unahitaji marekebisho.
Sasa sikiza, hili jumba ni la urithi mzee, linahitaji heshima zake bana. Haya, eleza matatizo yako.
Mimi sina matatizo, matatizo unayo wewe. Wewe ndio mwenye matatizo makubwa sana. Kwanza nataka nikuulize wewe. Umeoa mke kwa sababu wenzio wanaoa au umeoa mke kutaka familia?
Swali zuri sana mzee. Mimi Hemedi nilioa ili mradi nijenge familia.
Safi sana. Ina maana binti yangu mimi hawezi kujenga familia? Eh? Alichofuata hapa ni kulia na kumbutua mateke na makonzi. Haitoshi na kumuongezea matusi ya nguoni. Au likifanya kile ni chombo cha starehe tu na kunyosha misuli yako, si ndio?
Inawezekana mzee. Ila nakuomba nikuulize swali moja tu mzee.
Mimi hapa sikuja kufuata maswali. Umesikia? Usiniletee upumbavu na ushenzi wako. Hapa nimekuja kukusikiliza wewe. Nasikili kabla hujaniambia chochote, nakupa siku 2 au siku 3. Mpe talaka bwanangu. Kinyume cha hapo tutaonana wabaya.
Mzee ondoka, epusha shari mzee.
Hapa anatoka mtu, inatoka maiti.
Wewe mzee ondoka.
Usiniletee upumbavu.
Epusha shari mzee.
Nitakupasua kichwa.
Epusha shari, ondoka kwangu.
Ah, niache tu.
Ili si jengo la serikali.
Niache, niache niondoke.
Mzee, ondoka.
Niache niondoke.
Tafadhali mzee nakuomba ondoka.
Niache niondoke mwenyewe.
Ondoka, ondoka.
Pumbavu sana.
Ondoka mzee.
Macho mekundu kama mwana.
Ondoka mzee.
Toka mwenyewe. Nitakufuata, nitakufuata. Nitakufuata usikie huko wewe. Unataka nini?
Huyo wako ni binti. Huyo wako ni binti ama ni sufuria kubwa tu?
Wewe unasema nini? Fungua, fungua. Fungua wewe. Shenzi mkubwa mbwa wewe. Wewe una nguvu, toka. Toka ndani. Kuja kusema maneno gani haya? Kusema maneno ya kishetani kabisa. Unaleta kama wewe mwanamume kweli, toka hapa nje. Toka tupambane. Toka sasa hivi. Ah. Nani wewe kunitukana mimi wewe? Wewe si nyanya tu. Paka wewe. Mbwa mweusi. Na nakwambia hivi, siku yoyote na wakati wote wewe tutapambana na kwambia, na umpe talaka binti yangu. Sio hawezi kukaa na shetani kama wewe. Pumbavu sana wewe. Kwa mtu ni yako. Mimi nakwambia ndo basi wa mtu afe. Saumu. Saumu. Wewe Saumu. Wewe mbwa sina kuita, hutaki kuitikia.
Naam baba.
Sasa nisikilize. Nataka nikuulize swali na unijibu vizuri. Hivi wewe ndio mwanamume wa kumtegemea kwenye maisha yako? Eh? Sasa nakupa siku 3 tu. Utoke hapa kwa mguu wako mwenyewe uende ukadai talaka kule. Vinginevyo hapa nakuondoa.
Baba, kwa kweli siwezi kudai talaka. Mume wangu nampenda sana, ila nitavumilia mpaka abadilike.
Eti unasema nini?
Ndiyo baba, kwani wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Pumbavu sana wewe. Shenzi wewe. Unanijibu mimi kama hivyo wewe? Eh? Sasa hizo mbivu zako kwangu zimeoza. Nakupa siku, nikikata kauli yangu hapa. Nakupa siku 3 tu kadai talaka. Upo?
Baba, hilo sahau.
Naomba nisikilize haya nitakayekuuliza. Wewe hutaki kudai talaka, sufuria lako ushalirekebisha kwa fundi? Huyo bwana mwiko wake kanunua mkubwa. Wewe mbona mjinga sana wewe? Eh? Eh? Haya.
We Rama, ulianza utundu lini wa kuwatukana watu wazima?
Baba, kulingana na malezi yako ulivyonilea, ulishawahi kunifundisha kuwatukana wakubwa au kuwadharau?
La, hapana. Singedhani Mzee Juma angeliweza kunidanganya mimi.
Tabia sio sawa na sura, ukubwa na udogo, kinachohitajika ni heshima. Kila kitu kina sababu baba.
Rama, Sitaki majibishano yako na upumbavu wako. Hapa kwangu nimesema sitaki majibishano. Umesababisha Mzee Juma kunidhalilisha na kunikoromea. Nimesema sitaki majibishano.
Mke wangu, kuwa na subira. Singedhani mwanangu niliyomlelea kwa maadili mema angemtukana Mzee Juma, ila naomba usubiri niweze kwenda kuchunguza jambo hili.
Mama, ni heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu.
Mwana huyu
makubwa.
Yaani hapa leo nilipo na tatizo. Tokea jana hatujala kwetu. Na baba yangu alivyoondoka alikosa kibarua. Tufanye nini?
Kwani baba yako ni mvivu aje mpaka mlale njaa? Na pia nilisikia baba yako hakusoma, ni ukweli?
Umaskini na utajiri Mungu ndiye anatoa, ila sio lazima kusoma. Wanielewa?
Hebu ngoja nikuulize swali. Kwani tunaenda shuleni kufanya nini?
Tunaenda shuleni kutoa ujinga na sio kutafuta pesa na mali. Mbona wewe huna akili yako? Jiongeze.
Unataka kumaanisha kwamba elimu kwako sio ya muhimu? Pia tambua, elimu ndio ufunguo wa maisha.
Sijamaanisha hivyo. Ila tafadhali elewa. Utajiri mpaka tuwe matajiri. Pole.
Dunia tunapita, kila kitu kinabakia, tunaenda milele. Dunia inapita, kila kitu kinabakia, tunaenda milele. Tunaenda milele, tunaenda kitu kinabakia. Dunia tunapita, kila kitu kinabakia, tutaenda milele. Dunia tunapita, kila kitu kinabakia, tutaenda milele.
Vipi shogangu?
Safi.
Umesikia umbea?
Nipe shogangu.
Saumu kachika na tena kafukuzwa kama mbwa.
Yaani na vile Saumu alikuwa anampenda sana mume wake. Haya, niambie, nini kimefanyika mpaka afikie hatua hiyo?
Kwa taarifa nilizozipata, eti Saumu kamwambia mume wake ana mwiko mdogo ndio maana amfikishi kileleni.
Wacha.
Popo mume wake akamwambia ana sufuria kubwa ndio maana mapishi chumbani hayamridhishi.
Aswa papala hata mjakosea.
We nawe umetokea wapi? Ya wenzako midomoni, ya kwako kisogoni. Hem, tupishe bwana, tupite.
Imekuwa sana. Ila naushauri kitu kimoja. Mwache mkono za utotoni ili mkiolewa waume zenu afurahie tendo la ndoa.
Asha yupo sawa. Pia anachokiongea kina maana kubwa sana. Ingekuwa kweli Saumu hatembei na watu wazima, sasa hivi angefurahia ndoa yake.
Hapana, huyu anaongea upuuzi tu.
Sasa unampiga wakati mlevi.
Unajua peda.
Haya ni langu bwana, kwa mume wangu kipenzi, pombe tamu.
Na wewe siku nyingine ukija kunishika nitakuja nikufumue.
Mtu mlevi unampiga.
Mimi nitakuja nikufumue wewe.
Sasa ni mlevi.
Tuonane
baadaye.
Mzee Juma, karibu. Wenyewe.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Baba yako yuko?
Babangu yupo.
Ha, akwa?
Yumo ndani.
Aha. Amsemo zangu. Hapo.
Wewe mtoto wako. Unaweza kuzaa mtoto kama huyu? Wewe unaweza kuzaa mtoto kama huyu zaidi ya vile vibwengo na ile misukule yako pale nyumbani?
Ha, baba.
Kaa Kimya kabisa. Mimi ninapongea kimya. Toka kwanza hapo. Toka ndani. Mbavu mkubwa wewe.
Mzee mwenzangu, sikuja kwa shari. Nimekuja hapa tuzungumze. Tena usitoe Mungu makosa. Ile mapenzi ya Mungu.
Mimi nimeshayamaliza hayo muda mrefu sana. Sasa kwa taarifa yako, hapa hakuna maelewano wala amani. Toka! Nenda kwenye misukule yako. Toka. Toka bwana.
Mzee
Umesahau eh? Umesahau? Nakwambia toka. Toka. Toka.
Lakini
Bwana. Unakuja hapa, sijui uona mtoto hapa. Unaweza kuona mtoto hapa. Hala. Na wewe chunga sana. Wewe chunga sana.
Mama, huku ndani hamna mchakato wote ule wa chakula. Nahisi njaa.
Mwanangu, sina mchakato wote wa chakula leo. Tunasubiri ili babako aje ili tuone kama ana chochote chakula.
Ha, afadhali baba huyo anaja.
Karibu, karibu mume wangu nyumbani.
Baba, mbona unaonekana una mawazo sana? Huku tunakusubiri ulete chakula. Pia shule nimerudishwa, wanataka hela ya ada.
Mwanangu, kuwa uyaone haya ya kuwa matatizo na shida ni mengi sana.
Unajaribu kumweleza nini mtoto? Unafikiria kuwa huo uvivu wako ndio maisha yataacha kuwa magumu kweli?
Mama, njaa inaniuma. Tazama dada yangu anavyoteseka.
Mke wangu, hauna hata ingalao chochote ulichowekea wanao akiba. Afu kisha utanipatia, mimi nitaregesha. Kule nikotoka mzee amenisumbua sana, tena sana.
Baba Rama, yaani mimi naongelelea masuala ya msingi, wewe unaongelelea masuala ya kijinga. Sina hata shilingi. Unategemea nikajiuze ili wanao wapate kula?
Hapana mke wangu, sikumaanisha hayo. Kwani kule nikotoka yani hata sikupata, lakini basi yaishe, wacha mimi niingie humo ndani.
Baba, Ashakuni sio matusi. Inaonekana umeanza kuyasahau majukumu yako.
Rama, una nini? Hayo ndio umeyazoea, umejifundisha. Hebu niondokee. Nasema niondokee. Ondoka huku. Ondoka.
Ndio hivyo shoga yangu. Kwa sasa naishi na baba. Ila baba amenishauri niende nikachukue talaka.
Lakini mbona mimi naona ni sawa. Ungechukua tu uende, alafu atakufuata mwenyewe kama anakupenda.
Lakini bado nampenda.
Ni sawa, lakini mapenzi hayalazimishwi. Wewe chukua talaka yako, nenda. Akija kukuchukua atakuheshimu, na kama kuridhishi wewe unamng'ang'ania nini?
Nadhani shoga yangu upo sawa. Kwa hilo nitalishughulikia.
Mi lazima niwe sawa bwana, mi si shoga yako. Naachaje kukushauri vitu vya kukujenga?
Ndio hivyo shoga yangu. Ndio hivyo shoga yangu, talaka naiendea.
Saa ingine huwa unaniangusha sana.
Sawa.
Wewe unalazimisha, unang'ang'ania mtu mwenye akuridhishi. Unajua utaniuzi sana wewe.
Shoga yangu siwezi nikakuuzi.
Hilo jambo hilo talishughulikia mimi. Hapo sirudi tena. Talaka
Odi. Odi.
Karibu.
Za hapa.
Salama jirani, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Mbona una wasiwasi? Kwani tatizo ni nini?
Mama Liz, kwa kweli maji yamenifika shingoni. Naomba tu nisaidie.
Mama Rama, hebu kuwa muwazi, nieleze kwani tatizo ni nini?
Mama Liz, kwa kweli nyumbani kwangu hamna chochote cha kutia mdomoni, na pia wanangu hawajala chochote. Isitoshe, mume wangu alirudi bila chochote. Kwa naomba tu nisaidie wanangu wapate kula ili waweze kutulia.
Lizi!
We Lizi!
Be mama.
Shikamoo Rama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Hebu ingia hapo ndani, leta kibaba cha unga na uangalie hapo juu, kalete 1000 iko hapo.
Sawa mama.
Pokea Mama Rama. Mpe Mama Rama hiyo hela. Ndio nini mpe?
Asante Mama Liz, na Mungu akuzidishie sana.
Karibu.
Asante.
Twende nikusindikize.
Naomba unisikilize kwa makini. Unajua kuondoka kwa Saumu sio kuwa umemwacha. Huyu unafaa umpe talaka yake, ndio mimi na wewe tuwe huru. Alafu ndio utakapoendelea kupangilia mipango ya kunioa mimi.
Hilo ndo wazo lako?
Ndiyo. Au mimi sikuridhishi?
Unaniridhisha kipenzi changu.
Sasa kumaanisha utampa talaka?
Maagizo kwako ni amri kwangu. Wala usijali, talaka nitampatia.
Sasa unajua mimi sio eti nakwambia umpatie talaka Saumu kwa nia mbaya. Ni ili mimi na wewe tuwe huru. Kwa sababu usipompa talaka mimi sitalalia hichi kitanda.
Sawa, nitampa talaka. Ila kwa maana naona muda umekwenda sana, silikuwa naomba tulale pamoja, kesho utaondoka.
Sawa.
Baba. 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 Nataka kwenda kudai talaka.
Unasemaje? Mbona sijakuelewa?
Ndiyo baba, nataka kwenda kudai talaka.
Sikiliza mwanangu, siku zote mapenzi hayalazimishwi. Umeelewa? Usilazimishe kitu ambacho hakilazimishiki. Kama umefikia maamuzi hayo, sawa sawa, uko pamoja na mimi, unaweza ukaenda.
Sawa baba. Nimefuata talaka yangu.
Yaani umeamua kuja muda muafaka, muda napewa burudani. Sasa ona ulivyoniharibia starehe zangu kisa talaka.
Sina cha kuendelea kuzungumza na wewe. Nipe talaka yangu niondoke.
Talaka tu? Subiri hapo nikuandikie talaka yako. Tena sio ya kwako mwenyewe, ya kwako na ya ukoo mzima. Pia ikiwezekana mpelekee pia hata huyo babako mzazi, umesikia? Nipatie dakika 2 tu nikuandikie talaka yako, unaelewa?
Tena siku nyingine ukija, toa taarifa mapema. Alafu ukae ukijua huyu ni mume wangu mtarajiwa.
Suzi, hivi ni ndoto naota ama sielewi?
Naota ama sioni vizuri? Upo sahihi. Tena sikiliza nikuombe kitu kimoja. Naomba ukae mbali na Hemedi, la sivyo utakuja kuniona mbaya, shogangu.
Talaka yako hiyo. Mimi na wewe basi, usiwahi kuja kuota kwamba utarudi kwangu. Hiyo kwako talaka yako hapo, pelekea babako huyo mpumbavu. Umesikia? Ondoka kwangu, umesikia?
Asante, nashukuru. Ila ipo siku utakuja kujutia hili.
Ondoka wewe, ondoka haraka.
Nakupenda lakini naogopa. Mpenzi, nakupenda lakini naogopa. Sikiza nikwambie wewe. Nani anasema niache pombe? Pombe ni tamu, mimi nakunywa pombe, kwani iko nini? Ehe, baba Ram, subiri nikupashe.
Mwanamke mpumbavu, unampasha nani? Una uwezo gani wewe wa kunisimamisha wewe?
Mimi mpumbavu, ila tambua hakuna mpumbavu kama wewe.
Wewe umetumwa wewe.
Mimi mtumwa kwako, wewe una nini? Mtumwa kwako mimi. Una nini? Isipokuwa mkao kuombaomba ili ule. Ila tambua unampoteza mke wako kwa sababu ya uvivu wako, wewe bwege.
Kento. Hebu lete kinyumba huko. Wewe mtoto. Mtoto amelewa.
Mimi naogopa, kila nakupenda.
Yaani umelewa wewe. Lakini huyu mtoto anaongea ukweli. Lakini sasa mpaka watoto wadogo wanafahamu mambo yao.
Yaani huyu. Sasa huyu. Nani kamwambia? Niseme nini, niseme nini, shauri yake.
Afadhali we mtoto tumekutana hapa.
Mzee nisamee.
Wewe hakunitukana kipara changu mimi wewe.
Mzee nisamee.
Mimi sio sasa na babako. Sasa wewe hapa wala hamna haja ya kupoteza muda. Wewe.
Ha ha ha. Yaani wewe mzee hauna jipya. Na bado nitakuonesha mimi ni nani.
Wewe utakuonyesha mimi? Wewe unaweza wewe?
Ndio.
Una mdomo sana wewe.
Na bado nitakuonesha mimi ni nani.
Nisubiri. Shenzi wewe. Mtoto ana mdomo sana yule. Mimi nakwambia wewe pale kwenu lazima ninapoteza mtu au utakuwa kama yule dadako zezeta lile. Wewe nenda, wewe nikimbie tu. Arobaini yako ishafika wewe. Na wewe unacheka nini?
Hakuna.
Unacheka nini?
Hakuna.
Unaungana na yule?
Hapana.
Unaungana na yule?
Hapana.
Sasa wewe nachukua jembe na kupiga na jembe. Wewe. Afu sana. Mimi yule mtoto wako ninao mimi. Wako nitukana kila siku, natukanwa mimi na yule mtoto. Mimi nasema hivi, yule mtoto siwezi kumwacha. Lazima aweke maturubai pale kwake au awe kama dadake. Nyumba nzima ile mimi nataka nimalize. Shenzi. Wewe niangalie tu. Mwanangu, mbona unalia? Unalilia nini? Au kuna tatizo gani mpaka unafikia hali hiyo?
Baba, talaka amenipa, ila kinachonipa uchungu na mawazo ni kumuona aliyekuwa rafiki yangu kipenzi yuko na mahusiano na aliyekuwa mume wangu.
Hivyo ni hilo tu. Yule si mumeo tena mama, yule aliyekuwa mume wako. Na jambo lolote lenye mafanikio mwanangu, lazima uchukue maamuzi magumu.
Ila inauma baba.
Najua mwanangu, najua. Lakini hili swala niachie mimi, nitalimaliza. Utafurahi tu mama, utafurahi vizuri tu. Mama, usiendelee kulia. We bado binti mdogo sana, riziki yako bado ipo mama. Kwa nini utaendelea kulia mpaka lini? Hebu futa mchozi wako basi. Futa mchozi mama.
Asante baba, nashukuru.
Haya, peleka jembe na mimi naenda kupumzika.
Sawa baba.
Acha kulia eh?
Sawa baba.
Peleka jikoni.
Yaani shoga yangu, hata nilikuwa nimesahau kukuambia hili.
Nini tena?
Yaani Hemedi anavyonipenda. Hata siamini nikija kumsaliti.
Nini? Mbona unanichanganya changanya?
Ndio hivyo shoga yangu. Na Somo amepewa talaka 3 mbele ya macho yangu. Na nikamuonya Swaumu akae mbali na mume wangu mtarajiwa Hemedi.
Suzi, Suzi, Suzi wewe, wanaume umeumbiwa tamaa. Na pia isitoshe, Swaumu ni rafiki yako, hauogopi lawama?
Ukitaka kumuua nyani, usimwangalie usoni. Na baada ya maisha ya urafiki, kuna maisha ya mtu binafsi. Mimi nipo tayari kwa jambo lolote, ila si kumpoteza Hemedi.
Kweli walioko kwenye ndoa wanatamani kutoka, ambao hawapo kwenye ndoa wanatamani kuingia.
Watoke waingie, mimi ndio hivyo naingia, na Hemedi atabaki kwa wangu.
Haya bwana. Haya shogangu, mambo mengine.
Sasa nitakwambia nini zaidi ya kupendwa na Hemedi? Mwenzio nimependwa. Nimependwa mpaka najisikia tu raha mwenyewe.
Haya.
Changu nikale nyama, changu nikale nyama, kisu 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 changu nikale nyama. Nyama, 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 nyama.
Rama, tulia. Kwani Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama. Mungu ndio mfariji. Atakutia nguvu.
Kwisha, kuna kitu. Mi ndo mzee Juma bwana, hakuna msukule wala kihongwe, na bado moja moja.
Jamani, nimesikia kuna makelele, kuna nini?
Ndiyo, kuna msiba kwa kina Rama.
Dadake Rama kafa.
Eh?
Ndiyo. We kama unaenda nenda, si unavyotuona hapa tumetokea huko huko.
Sawa, sawa. Acha mimi niwahi jamani.
Mtoto alikuwa tu mzima, ghafla tu mtoto amefariki. Mimi namuona huyu mzee baba Rama
Mbona mpaka saizi uko wapi?
Mdogo wangu hata salamu. Haya, ulitaka niwe wapi?
Kwenye msiba kule.
Kwenye msiba? Nani kafariki?
Dada yake Rama kafariki kule.
Yule zezeta unataka kuniambia kafariki?
Hapana, sio zezeta, yule dada yake Rama.
Kafariki lini?
Jana usiku kuamkia leo. Sawa. Sawa, harakisha.
Mimi nashangaa kweli, amekuwa nini? Mbona
Mama Rama, Mungu amependa na amechukua mtu wake. Mama Rama tulia. Mama Rama tulia. Yeye ndio mweza wa yote.
Haiwezekani jambo kama hili. Mbona limekuwa hivi? Sikushindwa kumlelea jamani. Mbona akanifanyia mambo yote? Mbona hakunifikiria mimi? Jamani, Mungu wangu.
Aliniambia kweli, aliniambia huyu. Nafahamu mama, sikushindwa kumlelea mimi. Imekuwaje jamani? Au sasa kumkosea nini? Mbona hakunichukua mimi?
Na natukutia nguvu. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutuliza Mama Rama. Tulia Mama Rama. Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia tu. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutia nguvu. Mungu alimpenda sana mtoto huyu na akamchukua. Tulia Mama Rama, tulia Mama Rama, tulia tu. Mungu ndiye mfariji wa yote, atakutia nguvu.
Amka.
Mbona hakunichukua mimi? Imekuwaje jamani? Nimemfanyia nini? Ni kosa langu yuko wapi jamani? Nishafahamu ni yeye jamani.
Umetembea na Zura ukawa na itoshi, unataka kutembea na mke wangu Saumu. Sasa elewa, kati yangu mimi na wewe undugu tumemaliza. 50 zako 50 zangu. Umesikia? Mimi na wewe basi, umenielewa?
Afu wewe kaa mbali na mume wangu.
Usinikoromee.
Hemedi ni mume wangu, sitaki kukuona karibu naye. Ondoka.
Siondoki. Usinitibue wewe. Shenzi nini wewe? Hivi lakini unajua siku zote mimi nakuja hapa siji kwa mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Ndio. Ndio ndo namaanisha nini? Wakati mimi nakuja siku zote tunazungumza naondoka. Tunaongea naondoka. Ama ndio ushapata mwanamke mwingine?
Hapana kipenzi.
Kumbe
Kuna jambo nahitaji kukueleza.
jambo gani?
Ila niahidi kwamba utaitunza iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Jambo gani?
Jongo wangu hapandi mtungi.
Kwa hivyo jongo wako wewe hapandi mtungi, mimi inanihusu nini? Mimi ni mwanamke bwana, na kuhitaji vile vile. Kwa hivyo mimi wakati unaniambia jongo wako hapandi mtungi, mimi hainiingii. Sasa basi, kwa sababu umeamua kunionesha mimi madharau vile ulikuwa unamuonesha Saumu, sasa wewe kaa na maisha yako, mimi nibaki na maisha yangu.
Hapana kipenzi, tusifikishane mbali.
Tusifikishane mbali. Kwa hivyo wewe ungekuwa mimi ungefanya nini?
Nakuhitaji zaidi wakati huu mgumu, unipe faraja.
Ni sawa unanihitaji, na mimi matatizo yangu yanatatuliwa na nani? Mimi nimekuwa nikikuvumilia siku zote huku niambia. Mbona uje kuniambia sasa hivi? Huku niambia kipindi hicho.
Au nimebadilika wapi? Ndio niambie sasa hivi.
Niko na wazo moja kuhusu jambo hili. Nashuku Mzee Juma anahusika 100% na matukio haya.
Mzee Juma anahusika. Kwa hivyo akihusika mimi hapo nahusika nini? Wewe tufanye hivi, baki na maisha yako, sipendi lawama, sipendi kudharauliwa kabisa. Baki na maisha yako, mimi nibaki na maisha yangu. Ndio hivyo.
Suzi, mpenzi, na imani Mzee Juma ndo anahusika kwa tukio hili. Hapana mzee.
Maneno yako uliyosema nimeyasikia. Sasa nimeshafika mimi mwenyewe.
Ni maneno yaliniteleza tu.
Rama,
Naam.
Nini uko hapa saizi?
Nina matatizo.
Mbona umri wako hauonyeshi naweza kukusaidia?
Nina wasiwasi kuhusu maneno ya Mzee Juma.
Unakumbuka nini?
Kuna siku alishawahi kusema kwamba dada yangu atakwenda kuyapata matatizo. Na pia alipata na kulemaa viungo vyake vya mwili. Na pia alitamka tena kusema dada yangu lazima atafariki. Na tumempoteza jana.
Pole sana Rama. Na umekwisha kumweleza babako juu ya swala hili?
Baba yangu kulingana na cheo na madaraka aliyopewa ni kama ameanza kuyasahau majukumu yake. Na pia tokea msiba ulivyotokea hakurudi nyumbani.
Usijali. Sasa nenda nyumbani. Mweleze mamako kesho asubuhi nitakuja. Sawa?
Asante.
Sawa.
Sawa. Nashukuru.
Kina ina ibana. Kina ina ibana. Kina ina.
Mama. Mama. Mbona una mawazo sana? Na pia tumemsubiri baba vya kutosha. Na muda umeshakwisha kwenda. Tuingie ndani tulale.
Mwanangu, nilifikiri kuwa nikiwazaa nitapata faraja. Lakini nakosa kabisa faraja mwanangu.
Mama, kwani mimi nimekuudhi?
La hasha mwanangu, ila ndio matatizo yanazidi kuwa mengi.
Mama, hata kama baba yupo, nitayavaa majukumu yake. Na pia baba anaona aibu ya kurudi nyumbani, kwa maana ameshindwa kuitetea familia yake. Anaiacha ilale kwa njaa.
Rama, kwa unapenda kumkosoa babako?
Mama, mimi nimekwenda kwa Simba.
Simba?
Ndiyo mama.
Ulifuata nini mwanangu?
Nimekwenda kumweleza shida zetu zote. Na pia amesema kesho asubuhi atakuwa hapa kutueleza kinagaubaga kinachoendelea.
Rama, yaani mimi mwenyewe nina shida chungu nzima na ndio unazidi kuniongezea matatizo.
Hapa naona mama, ni bora tumsubiri yeye mpaka itakapofika kesho, ataamua mbivu na mbichi.
Adhiani Mukiliei, Adhiani Mukiliei, Adhiani Mukiliei. Nimekuambia mtoto wako hajafa, mtoto wako yu hai. Mama, unamwona? Nimekuambia hili ni gogo tu amezika hapa. Mtoto wako yupo na nimekuambia nitakusaidia. Sawa? Ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani. Ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba madhani, ingenge nyumba, ingenge nyumba madhani, nyumba madhani, ingenge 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 nyumba madhani.
Bwana, nakuona unavyohangaika hangaika, unatoka nyumba hii unaingia nyumba hii mpaka umefika hapa kwangu. Nikusaidie nini ndugu yangu?
Bila shaka mzee, inasadikika hapa kijiji wewe ni mchawi mkubwa na umetesa watu wengi hapa. Sasa leo nimekuja ili tujue mbivu na mbichi. Nimekuja kuwasaidia wana kijiji.
Ina maana mbivu na mbichi kwangu mimi?
Kwako wewe mzee.
Umejipanga? Mimi nataka nikuulize kabla sijafanya chochote. Huu ugomvi wewe sio wako. Unauingilia wa nini?
Mzee, vita hivi ni vyangu na ninaviweza.
Ha?
Nilikuambia we bado kijana mdogo sana wewe. Hapa utoshi. Hapa unacheza na moto. Mimi ndio Bwana Simba, Mganga Simba. Hapa utoshi, we bado ni kijana mdogo sana. Imbe imbe. Imbe imbe. Mama, kuja ushuhudie mambo yanayoendelea hapa kijijini. Imbe imbe. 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 Imbe imbe.
Imbe imbe. Imbe imbe. Imbe imbe. Imbe imbe. Imbe imbe. Mama, nadhani kazi umekwisha iona. Sasa wewe mwenyewe ndio utakayojua ni sadaka gani utakayoitoa. Sawa?
Sawa.
Na kwa sasa hivi tutaongozana mpaka Kilingeni. Kuna dawa nitakayowapatia ndipo niwaruhusu muende nyumbani.
Sawa mganga, nashukuru sana.
Imbe imbe. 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 Imbe imbe.